Karibu tena mtazamaji. Huku taifa likisherehekea sikukuu ya mashujaa katika kaunti ya Uasin Gishu, Mark Daliti ambaye alikuwa seneta wa kwanza wa Uasin Gishu anaishi katika masikitiko. Kulingana na Daliti, Kenya ina ukosefu wa viongozi bora. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Nilichaguliwa bila kupingwa kwenda Senate.
Baada ya kumbwaga Jean Marie Seroney mwaka 1963 kwenye uchaguzi mkuu na kuutwaa useneta wa kaunti ya Uasin Gishu, Daliti akajiandikisha rasmi kwenye historia ya viongozi wachache bora.
Bado mshahara wa shilingi 1,400.
Unapewa bodyguard, mnapewa gari.
Hakuna chochote. Wakati huo sisi tumeeleza kila mtu raia nafurahia sisi. Hata kuona tu bendera ya MP nafurahi, nasema ya chumba. Sisi hatukuwa na maadui.
Alikuwa miongoni mwa wachangiaji bora baada ya Kenya kupata uhuru wa bendera. Anavuta kumbukizi pevu ya mahusiano yake na watawala mosi, akiwemo rais wa kwanza hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Hata Kenyatta akanichukia, anaonyesha namna hii, anasema naita mimi Oprong Oduya, mimi Oduya Oprong serikali nyingine. We were outspoken. Hatari.
Kulingana naye, bahari ya siasa ilichafuka baada ya kifo cha Tom Mboya, ambapo anadai kwamba alikuwa mkabala na palipotokea mauaji yake.
Amemjua. Wakati nasema nasalamia Mboya, oh, hii Mboya namna hiyo. Mboya ametoka kusimama mlango na msalamia, basi nampiga risasi na kuanguka chini.
Ila seneta kama ajulikanavyo mtaani amebaki tu na ukwasi mkubwa wa kumbukumbu. Miguu yake imevimba, hivyo kutatiza jinsi anavyotembea na dawa mjarabu kwa muhali kupatikana. Nyumbani kwake taswira inaonyesha kuwa yuko mbali na rasilimali muhimu kama vile fedha.
Serikali kama napenda nalipa mimi ile dues yangu pension, na mimi nakaa hapa hapa basi mpaka wakati kifo itanikuta bila mama hawa vijana yangu walikufa.
Ila anachojivunia ni kwamba licha ya kuwa na nafasi nzuri ya kupora mali ya umma enzi hizo, kwa sasa nadhania mikono ya uporaji imerefuka.
Lakini kama ningetaka kuwa tajiri, ningekuwa na mashamba. Hapana shamba moja.
Sisi kwa hii ukoo ambaye tuelewi kama anakumbukwa kama shujaa. Kuna wasomi hapa, kuna madereva, kuna waimbaji, kuna wengi ambao talanta zao pia zinabonyezewa chini.
Huku Kenya wakiendelea kuwasherekea mashujaa wa enzi hizo, kina Koitalel Arap Samoei, Chelagat Mutai na Dedan Kimathi. Kwa Daliti, Kenya inahitaji viongozi bora, si bora viongozi. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, licha ya changamoto ambazo zinaikabili taifa hili, kukiwa na migawanyiko, kukiwa na mambo ambayo hayapendezi tukikaribia uchaguzi, bila shaka hatutakana kwamba Kenya ina mashujaa. Na mtazamaji, tukimalizia taarifa zetu, kufuatia ongezeko la mimba za mapema katika baadhi ya sehemu humu nchini, juhudi zimekuwa zikiendelezwa ili kukabiliana na hali hiyo katika kaunti ya Busia. Mwanahabari wetu ambaye ni George Maringa ana taarifa hiyo kwa kina.
Fumbo la ongezeko la visa vya mimba kwa wasichana wadogo katika kaunti ya Busia limezidi kuzua tumbo joto, huku takwimu zikiashiria kuwa zaidi ya wasichana 6,000 walipata mimba mwaka jana, hii ikiwa ni asilimia 21.
We have girls as young as 10 years engaging in sex and also resulting in pregnancies very early. We have a total of about 84 girls last year in 2016 getting pregnant between the age of 10 and 14 years. When we expand this age to include up to 19 years, the figures rises to 6,000, over 6,000 girls getting pregnant.
Sababu za ongezeko hili likiwa umaskini, na la kusononesha zaidi ni wasichana wanaoshiriki ngono ili kupata hela za kununua visodo.
Majority of them actually being because of poverty. We have some being influenced by societal trends like the social media. We have poor parenting. We have sponsors that are actually elderly men, confusing these girls into these practices.
Hali hii ilileta pamoja washikadau mbalimbali kwenye kongamano lililoongozwa na naibu gavana Moses Mulomi ili kutafuta suluhu ya kudumu, huku serikali ya kaunti ikiwa na kibarua cha kununua visodo.
We'll be looking at a program included in its own financial programs to try and support this initiative. At the moment, I don't think we have a very clear program in line, but I know that with the supplementary estimates coming up, we'll be pushing to get our assembly to approve some support to this initiative.
Ni kongamano linalonuia kupata suluhu ya kudumu ukizingatiwa kuwa elimu na maisha ya wasichana hawa imo hatarini.
Utapata ya kwamba kuna wasichana wengi hata ambao wamezaa na hawakuzalia hospitali, kwa hivyo zile nambari hazitakuwa. Na leo ninafurahi sana ya kwamba serikali, county government ya Busia imekubali ya kwamba sex for pads ni ukweli.
George Maringa, KTN News.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za Mbiu Wikendi, na basi tunafikia hapo ndicho kikomo cha taarifa zetu Jumamosi hii. Na